Maneno.
Asante.
Wala hata usijali, ni kawaida tu, kwa sababu hata wewe huwa unanisaidiaga.
Halo. Nani mwenzangu? Maana namba imekuja ngeni. Sofia? Hivi wewe mbona usikii wewe? Wewe sinisha kublock lakini ukome na unatafuta kwenye namba nyingine. Kwani wewe usikielewa ni kipi? Na si nimekwambia kwamba mimi sina muda wa kuhudumia mtoto. Nimekwambia achana na mimi.
Baba, kuna mkulima mmoja alilima shamba na akaotesha mazao, na yale mazao yaliota vizuri, lakini cha ajabu yule mkulima aliyatelekeza, hakwenda kupalilia wala kumwagilia, na mwisho wa siku yale mazao yakaharibika kwa sababu yalikuwa hayana uangalizi mzuri. Na baada ya muda alienda kuvuna, ila kuambulia chochote kwa sababu mazao yalikuwa yashaharibika.
Ha? Sasa huyo mkulima ana akili vizuri kweli? Kwa hiyo alitegemea avune mazao ambayo hajahudumia. Na hayo mazao aliotesha ya nini sasa? Kama hakuwa na uwezo wa kuyahudumia, si bora angeacha tu asialime? Maana mazao angehudumia vizuri, baadaye angevuna na angemsaidia mwenyewe. Ila kwa upumbavu wake ameacha mazao yameharibika, alafu anategemea kuvuna. Huyo mkulima ni mpumbavu mwanangu.
Sasa baba, huyo mkulima ana tofauti gani na wewe?
Unasemaje?
Huyo mkulima na wewe akili zenu ni sawa tu, kwa sababu tabia zenu zote zinafanana. Mkulima kapanda mazao kayatelekeza, na wewe unazaa watoto na watelekeza. Mkulima hakuhudumia shamba na akategemea kuvuna, matokeo yake mazao yakaharibika. Na wewe vile vile uhudumie watoto, lakini unategemea wakusaidie baadaye, na mwisho wa siku na wewe kitakukuta kama kilichomkuta mkulima.
Kasongo, ni maneno gani hayo ambayo unamwambia baba yako? Na umepata wapi ujasiri wa kuongea na mimi maneno kama hayo? Unataka nikupe laana eh?
Sasa baba, mimi nimeongea nini kibaya wakati mimi nimekupa mfano tu, na wewe ndio ulisema mkulima hana akili? Sasa hapo mimi makosa ni nani? Alafu sio kila kitu ni cha kukimbilia kutoa laana baba. Vitu vingine unaweza ukatoa laana vikakurudia mwenyewe. Mzee, kama ni kweli unataka kula matunda ya watoto wako, basi wahudumie, na sio hutaki kutoa huduma alafu nasubiri wakue wakusaidie. Hayo mambo ni zamani. Watoto wa siku hizi hatupo hivyo. Watoto wa siku hizi tunaota moto na tuliokata nao kuni.
Kasongo, yaani wewe unanitukana mimi? Nadhani hujanijua vizuri. Ngoja sasa nikuoneshe.
Zura, naomba nikueleweshe, maana kiukweli haipo kama unavyofikiria, ila umeshindwa tu kuelewa.
Nimeshindwa kuelewa? Nimeshindwa kuelewa nini? Na wakati kila kitu nimeona kwa macho yangu. Ina maana kusoma siwezi, hata picha sioni. Kwa ndo kuniambia pale mlishikana mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnapigana? Au ndo mlikuwa mnaongea kama mnavyoongea? Kulwa, nilikuamini sana.
Niliona ni mwanaume tofauti na wanaume wengine. Lakini kumbe nilijidanganya. Kumbe naye ndo wale wale. Kwa wanaume wote baba yenu ni mmoja. Wote mnafanana.
Zura, nakuelewa sana. Maana hata kama ingekuwa ni mimi nisingeweza kuelewa. Ila kiukweli haipo hivyo. Na siwezi kufanya hivyo hata siku moja, kipenzi changu. Ila ni makosa tu ambayo yalitokea pale.
Makosa? Makosa gani yanapelekea watu mkumbatiane kama vile? Tena huku mnaangaliana usoni. Hivi kule unaona mimi mtoto mdogo? Kwamba mimi utanidanganya unapojisikia. Yaani hata kwa kitu nilichokiona kwa macho yangu. Unataka kuniambia kwamba mimi nimeona vibaya? Sawa, tufanye mimi nimeona vibaya. Basi nielezee vizuri. Kilikuwa kinaendelea nini pale?
Mimi nilikuwa napita tu. Ghafla nikaona Liza amenisukuma na kunikumbatia. Ndo ghafla nikaona kuna mti umetokea juu na kuanguka chini. Kumbe ndo maana Liza alifanya vile ili anisaidie. Lakini si kwamba kulikuwa kuna chochote kibaya au alikuwa na nia mbaya. Ndo kwa bahati mbaya na wewe ukatokea pale. Lakini hakukuwa kuna chochote kibaya kinaendelea pale Zura.
Mti? Mti umetokea wapi? Na pale hakuna mti wote kusema kwamba umeanguka hata tawi. Hebu acha kunifanya mimi ni mjinga Kulwa. Na unakumbuka nilikwambia nini kuhusu Liza? Na nilikwambia hata nikikukuta unaongea naye tu, mimi naye mazoea basi. Lakini cha ajabu nimekuta mmekumbatiana kabisa.
Doto, siku ile nilikustahi tu kwa sababu mama alinizuia. Ila kama utarudia tena kumsumbua mama kwa ajili ya huyo mpumbavu wako, nitakupa unachokistahili. Utanifanya nini? Kwa hiyo utanipiga au? Hivi Kulwa, unadhani mimi siwezi kupigana na wewe? Au unadhani nashindwa kukurudishia? Hapana, ila ninakuheshimu tu. Lakini kama unataka kujaribu uvumilivu wangu, jaribu hata kunigusa siku nyingine. Ndio utajua sio kwamba nakuogopa, ila nakuheshimu tu. Na hata siku moja sitoacha kupambania haki kuhusu baba yangu mpaka pale nitakapofanikiwa kumpata.
Doto, ingia ndani, chukua kila kilichokuwa cha kwako, nikupeleke kwa baba yako.
Si umeona? Siku zote nakwambia mama anafahamu mahali baba alipo, ila anatuficha tu, lakini wewe unamtetea. Umeona sasa? Kumbe anafahamu mahali baba yetu alipo, alafu ametuficha kwa miaka yote hii. Ni mkubwa, wewe ni mbinafsi sana, na ni mama ambaye hujali wala huthamini hisia za watoto wako. Kwa hiyo uliona tukimjua baba yetu tutafaidi, eh? Na ndio maana ukaamua kutuficha, si ndio? Sasa nasemaje? Ninaingia ndani, ninachukua kila kilicho changu na ninaondoka, unanipeleka kwa baba yangu, na sitokaa nirudi tena kwenye hii nyumba yenu. Narudia, sitokaa nirudi tena kwenye hii nyumba yenu.
Doto, nanyanyua huu mguu wangu na kupeleka kwa baba yako, na sitaki tena kuona umerudisha hiyo sura yako hapa.
Ha? Sasa mimi nirudi tena hapa kufanya nini? Wazee, mimi nikitoka hapa ndo imetoka hiyo. Sitokanyaga tena hapa, wala sitorudisha tena mguu wangu hapa tena. Na nyie kama ndo mnitaki, hiyo ndo napenda hiyo. Yaani hiyo kwangu mimi ndo burudani, kwa sababu sitaki hata hivyo mwanze kunisumbua sumbua kuniomba msaada. Kwa hiyo tunapoteza muda, tuondokeni, nipeleke kwa babangu.
Kulwa,
Wewe ni nani?
mimi ni kiongozi wa ajira. Kama yeye anavyokusimamia na kukupa miongozo,
Na mimi hivyo hivyo namsimamia na kumpa miongozo,
Sasa kama wewe ni kiongozi wa Haja, ni kwa nini umenifuata mimi?
kwa sababu Hajira hatekelezi wajibu wake vizuri, na yote ni kutokana na wivu wa kimapenzi alionao juu yako. Kwa hiyo na ndio maana anafanya hivi ili akukomoe.
Tayari nalifahamu hilo, lakini sijajua bado ni nini sababu hasa wewe kunitafuta mimi.
Ni kuhusu kazi yako, kwa sababu kuna vitu vinaendelea na ulitakiwa upate mwongozo lakini haupati. Na ndio maana nimeona nije mwenyewe nikupe mwongozo, kwa sababu yule binti Liza anakuigizia tu na sio kwamba amebadilika.
Sawa, nashukuru kwa taarifa, lakini hata hivyo wewe sio kiongozi wangu, kwa hiyo kanuni hazikuruhusu wewe kunipa mimi mwongozo. Sasa ni kwa nini umefanya hivyo? Hauoni kuwa unavunja kanuni?
Ujue sisi ni wanaume na siku zote mambo ya kiume huwa yanaenda kiume. Kwa hiyo sioni haja ya kukuficha, kwa sababu sisi sote ni wanaume na wanaume huwa tunaelewana. Kwa hiyo acha tu nikwambie ukweli, mimi nampenda Hajira na hiyo ndo sababu kubwa iliyofanya nikutafute.
Sasa kama unampenda Haja, kwa nini umenifuata mimi? Yaani mimi nahusika vipi na wewe kumpenda Haja?
Kama nilivyotangulia kusema, sisi ni wanaume na wanaume huwa tunapigana tafu,
Naam?
na maanisha wanaume huwa tunasaidiana.
Ah, sasa kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje?
Mimi ninachokitaka ni wewe uendelee kumpenda Zuhura na usifuatishe hata kidogo ushauri wa Hajira juu ya penzi lenu. Yeye aendelee kukuongoza kwenye kazi tu na sio mapenzi yenu, kwa sababu yeye anafanya hivyo kwa ajili ya wivu tu na wala sio kanuni.
Kama wewe unavyofanya hivi kwa ajili ya wivu tu na wala sio kanuni.
Wewe acha tu ndugu yangu, mapenzi mabaya. Sasa mbona unanicheka tena ndugu yangu?
Ujue nilijua ni sisi tu, kumbe hadi nyinyi viongozi wanaonyoosha. Ama kweli mapenzi mwanaharamu.
Samahani sana Kulwa, sikutegemea kama msaada wangu utakuletea matatizo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana, maana mimi ndio chanzo cha wewe kugombana na Zuu.
Hapana Lizi, usiseme hivyo, maana wewe ulinisaidia tu, na hata hivyo haukuwa na nia mbaya, ila ni kwa vile Zuhura kuona tukio lilipoanzia, na ndio maana akawa kwenye hali kama ile. Lakini kama angeona tukio lilipoanzia, wala asingekasirika vile. Maana hata kama ingekuwa ni mimi ningemkuta kwenye hali kama ile na mwanamume mwingine, nisingemuelewa pia. Kwa hiyo namuelewa.
Lakini mimi najisikia vibaya sana kuona wewe na Zuu mnagombana kwa sababu yangu, kwa sababu mimi napenda sana nikiwaona pamoja na nafurahi zaidi kumwona mdogo wangu akiwa na furaha. Kwa hiyo naumia sana nikiona mdogo wangu anakosa furaha, alafu chanzo ni mimi, na sijui hata nifanye nini ili aweze kunielewa, kwa sababu mimi hanisikilizi tena. Kiukweli inaniuma sana, inaniuma.
Hapana Lizi, nimeshakwambia wewe sio sababu ya hili, ila ni kwa vile tu Zuhura amelikuta tukio katikati. Kwa hiyo hauna sababu ya kujilaumu, kwa sababu sio kwamba Zuhura eti ndo hataongea na mimi, ila ni hasira tu, na hasira zake zikiisha atanielewa tu. Kwa hiyo hauna haja kuwa hivyo.
Ni makosa yangu mimi.
Ndio upumbavu gani huo ulioufanya? Na ni kanuni gani inayokuruhusu kumfata mtu ambaye haumsimamii na kumpa mwongozo?
Hakuna kanuni yoyote inayoniruhusu.
Sasa kama hakuna kanuni inayokuruhusu, ni kwa nini umefanya hivyo?
Ni kwa sababu nakupenda.
Ni kwa sababu unanipenda? Ni mara ngapi nimekwambia kwamba mimi sikupendi? Na ni mara ngapi nimekwambia siwezi kuwa na wewe? Sasa kwa nini unaning'ang'ania? Ina maana wewe hujui kukataliwa?
Mtu akikwambia hakutaki muache. Mapenzi hayalazimishwi. Utapoteza muda wako tu bure.
Na vipi kuhusu wewe? Haupotezi muda wako bure? Maana na wewe pia unampenda mtu asiyekupenda. Sasa kwa nini na wewe pia usimwache? Hauji kukataliwa. Haja, sisi wote ni wahanga wa mapenzi, kwa sababu wote tunawapenda watu ambao hawatupendi. Kwa hiyo hakuna wa kumcheka mwenzake kati yetu. Kwa hiyo kama mimi nitakuona wewe ni kichaa kumpenda mtu asiyekupenda, basi na wewe unaniona mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama unaona ni rahisi kwangu mimi kukuacha na kusahau kuhusu wewe, na kwako pia ingekuwa rahisi kumsahau na kumwacha yule kijana. Lakini huwezi, kwa sababu si wewe, ni moyo ndio unakuendesha. Na mimi pia ni hivyo hivyo, ni moyo ndio unaniendesha. Hivyo sisi tungetakiwa tuoneane huruma, kwa sababu mimi naelewa unachokipitia wewe na wewe pia unaelewa ninachokipitia mimi. Kwa hiyo hakuna haja ya sisi kunyanyapaana, ila natakiwa sisi tufarijiane, kwa sababu wote tuna maumivu moyoni mwetu na wote tunahitaji faraja moyoni mwetu. Kwa hiyo ni bora kufanya kitu ambacho kinawezekana kuliko kulazimisha kufanya kitu ambacho hakiwezekani. Hebu kunjua moyo wako aje.
Yaani hapa tunavyoongea, Zuu na Kulwa ni kama paka na panya. Yaani Zuu ndo hataki hata kumsikia Kulwa. Maskini Kulwa watu mpaka anatia huruma.
Aha. Imekuwaje sasa? Bila shaka utakuwa ndio umechezesha mchezo eh?
Sasa kumbe atakuwa nani? Ni mimi mwenyewe ndo nimeusuka mwanzo mwisho.
Hapo mimi ndo ninapokupendeaga sasa. Yaani wewe kwa kugusanisha waya tu uko vizuri. Ehe. Hebu kwanza ilikuwaje kwani?
Nilifunga mti kwenye kamba, halafu nikautundika juu ya nyumba. Basi ile kamba nikaipitisha chini kwa chini, nikawa namtegea Kulwa apite. Basi Mungu naye sio Asumani. Kulwa huyo akatokea. Na kama bahati akaikanyaga ile kamba. Basi yule mti si ukawa unaanguka. Mimi nikakimbia nikamsukuma na kumkumbatia. Nikawa najifanya kama namsaidia vile. Na lengo langu pia lilikuwa ni kuweka karibu na Kulwa, ili tu niweze kumlaghai. Ila kama Mungu tu, Zuu naye huyo akatokea. Na akatukuta tumekumbatiana. We, sikwambii ninavyokuambia. Zula alifura huyo. Ha. Kwa nikawa nimeua ndege hao wawili kwa jiwe moja.
Da? Yaani kama movie vile ujue.
Na kwa fulani nilizokuwa nazo leo, nataka nikupe staili moja inaitwa nani kamfunga paka kengele.
Ehe. Ikoje hiyo?
Nikuonyesha.
Zuu. Kumbe ulikuwa nje, mimi muda wote nilikuwa nakutafuta ndani. Basi ndio Lizi hapa alikuwa ananisaidia kukutafuta wewe.
Naona. Ila kinachonishangaza sio kutembea na Lizi. Ila nashangaa imekuwaje mpaka unashirikiana na Lizi. Mbona sana ufanani na vitu unavyovifanya?
Zura. Mbona sikuelewi? Yaani mimi nashirikiana na Lizi kivipi yani?
Same, nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza na Lizi chumbani kwake. Na sijaanza kujua leo kuwa unashirikiana na Lizi. Kulu alishaniambia muda tu. Ila nilikuwa nasubiri tu nipate uhakika na hili. Na leo ndo nimesikia kwa masikio yangu na nimeona kwa macho yangu. Kweli mzaniaye ndiye, kumbe siye. Mkaka mzuri, unatoka kwenye familia bora, lakini mchawi. Kweli siku hizi wachawi sio wazee. Sasa sikia, kuanzia leo sitaki kuona hiyo miguu yako naingiza katika hii nyumba. Na ukisubutu tu kuvuka lile geti na kuitia mwizi. Sasa leo ndo mara yako ya mwanzo na ya mwisho kuingia huko.
Zura, vipi?
Nakupenda. Nakupenda kuwa.
Nakupenda zaidi.
Wewe mpumbavu, nilikwambieje? Si nilikwambia usirudi hapa kwangu? Sasa ni nini kimekurudisha? Nishakwambia sikutaki kwangu. Kwa hiyo nenda ukamtafute mama yako huko. Mimi mwenyewe sina muda wa kulea watoto, afu unanitaka mdomo.
Maneno.
Kuba babake. Mama, usiniambie kuwa huyu tapeli ndio babangu, kwa sababu sitaki kusikia kwa kitu kwenye masikio yangu. Huyu mshenzi ndio alionitapeli mimi. Kwa hiyo nakuomba mama, usiniambie kitu kama hicho.
Doto, huyu unayemuona hapa ndio baba yako, na nadhani ile ndoto yako uliokuwa unaota muda mrefu imetimia sasa. Na kuanzia leo hutonisumbua tena kwamba unamtaka baba yako, kwa sababu umeshampata. Na nadhani unakumbuka zile ahadi zako kuwa hutarudi tena nyumbani kwangu, na naomba iwe hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki tena kukuona nyumbani kwangu. Kasongo, njoo mwanangu. Nimesikia kila kitu ambacho alikuwa anakuambia baba yako. Kwa kuwa yeye kakufukuza, mimi nakuchukua mwanangu. Tuondokeni wanangu.
Kwa hiyo kumbe yale maneno ulikuwa unaongea siku ile kuwa una watoto zaidi ya 20 na mimi ni mmoja wao. Yaani umetutelekeza tangu tukiwa watoto na bado tukakutana tu kwa mara ya kwanza ukanitapeli. Oya, yaani sijui nitakufanya nini wewe. Ila leo utaomba sasampa.
Mwanangu, usifanye hivyo. Kumbuka mimi ni baba yako.
Nini? Umenihitaji? Wewe koma wewe. Tena ukome. Mimi sio mtoto wako. Na usije ukarudia tena kutamka ile neno kwenye mdomo wako, kwa sababu ndo unazidi kunitia hasira. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Nadhani hujanijua vizuri.